Na ni mimi mwenyewe Rais wa Jamhuri nilishiriki kutengeneza vitambulisho hivi, na nikasema ni vitambulisho vya rais kwa sababu hakuna atakayevinyanyasa. Tukawagawia kwa shilingi 20,000 kwa mwaka. Mlikuwa mnalipa 1,000 moja kila siku, ukizidisha kwa mwezi ni 30,000, kwa mwaka ni 300,000 na karibu na 60,000. Mahali pengine mlikuwa mnalipa 2,000 mbili, na bado unaweza ukahamishwa au vikapigwa teke vitu vyako. Nikasema watu hawa wanyonge na ndio walionipigia kula, ni lazima niwatafutie utaratibu wa kuishi katika nchi yao bila kunyanyaswa. Nikatoa vitambulisho hivyo, ndugu zangu. Kukitengeneza kitambulisho kina gharama yake. Tukahesabu hizo gharama, nikasema hizo 20,000 tu. Ukishavaa kitambulisho chako utafanya biashara, sio Segerea tu. Hata ukitaka kwenda Mtwara utafanya, hata ukitaka Mwanza utafanya, hata ukitaka kwenda Ukerewe ni hicho hicho, hakuna mtu wa kukuuliza. Kweli ndugu zangu, nilifanya vibaya kuwapa vitambulisho. Leo kuna mtu mgambo anaweza akakusumbua ukiwa na kitambulisho, hata kama unauzia biashara kwenye jiji. Hata hapa wapo wanaofanya biashara sasa. Kitambulisho kinamfanya mjasiriamali awe huru na nchi yake. Vitambulisho hivi baadaye, na tumeshaanza katika maeneo fulani fulani ya Dar es Salaam, waanze kuwa wanapata mikopo kutokana na vitambulisho hivi. Tunatoa pesa kwenye halmashauri kwa ajili ya akina mama, vijana na walemavu. Ukishaenda na kitambulisho, maana yake wewe unatambulika, utakopeshwa pesa bila kulipa riba. Hiki ndicho ninachokifanya ndugu zangu wajasiriamali. Vitambulisho hivi vitawasaidia wajasiriamali hawa hata kukata bima ya afya, kwa sababu unatambulika. Ukiulizwa kazi yako ni nini, kazi yako ni mjasiriamali. Haina tofauti na mtu atakaposema kazi yako ni nini, atasema mwalimu, mwingine atasema mimi ni daktari, mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mjasiriamali na kitambulisho changu hiki hapa. Unamwangalia na pembeni, unaondoka. Nimewapa wafanyabiashara wadogo wadogo jeuri ya kuishi katika maeneo yao bila kubugudhiwa. Wajasiriamali oye! Wajasiriamali oye! Sasa kwa sababu za kisiasa watu wanatafuta kura za nguvu. Watu waliozunguka mpaka Ulaya wanasema Tanzania tusipewe misaada, waliozunguka kulitafuna na kulitukana hili taifa, leo wanakuja wanawaambia vitambulisho hivi haviwasaidii. Muwaogope kweli kweli, na wakashindwe wakalegee, na vitambulisho viwaangushe kwa tarehe 28 mtakapopiga kura. Hawalijui hili taifa. Taifa hili limesimama kwa sababu ya misingi mema iliyoachwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tukaingia kwenye dhahabu. Dhahabu walikuwa wanasomba makonteina na makonteina, wanakwambia wanachukua mchanga. Sasa kama ni mchanga, kwa nini unausafirisha kuupeleka Ulaya? Kama ni mchanga, si usafirishe hata Kinyerezi ukajenge daraja? Lile lilikuwa shamba la bibi lingine. Dhahabu yetu imesombwa, tumeachiwa mashimo, wananchi wameendelea kuwa maskini. Na maeneo yaliyokuwa na dhahabu nzuri wanafukuzwa, wanachimba wao. Mikataba ilikuwa inasainiwa Ulaya bila hata Watanzania wa hapa kujua. Mimi nilikuwa serikalini miaka 20.
Nimebadilisha huu utaratibu, tukasema lazima tukae kwenye meza tuzungumze. Mliyasikia yaliyozungumzwa na baadhi ya Watanzania waliokuwa mapapeti wa hawa watu. Serikali itafungwa, hamwezi tukashindana na wazungu. Tumewabana kisawasawa mpaka wameanza kutoa pesa na gawio, na tukaunda kampuni inayoitwa Twiga. Wameshaachia bilioni 100 na kesho wanaleta tena bilioni 100 za faida zilizopatikana hapa. Hizi fedha ndizo tunazipeleka kwa wananchi wanyonge, kwenye mahospitali, kwenye madawa, kwenye mashule, kwenye barabara. Hivi vilikuwa havipatikani, lakini msifikiri wanavitoa kwa raha. Adui yao mkubwa namba moja ni mimi, kwa sababu ninakwamisha mambo yao, kwa sababu ninakwamisha mambo yao. Lakini mimi nakwamisha kwa niaba yenu. Mimi nimezaliwa kwenye familia maskini, na ndiyo maana nasema kazi ya urais ni sadaka kwa Watanzania walio maskini. Nilifanya vibaya, nimefanya vizuri. Hawawezi wakafurahi, na huu ndio ukweli. Tumeingia kwenye swala la corona, tumejenga hospitali za mkoa 10, tumejenga hospitali za wilaya 98, tumejenga hospitali za rufaa 4. Hatukukopa hela kwao. Wanaona gele, wanaona wivu, wanaona uchungu. Tulikuwa na tatizo la umeme katika nchi hii. Ninyi hapa Segerea ni mashahidi. Ulikuwa ukienda mtaa wa Uhuru Dar es Salaam, huwezi ukajua hata sauti ya majenereta. Yalikuwa kama muziki wa Bongo Flava. Lingine linaunguruma hapa ti, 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 lingine tu, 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 lingine ke, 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 ke. Hiyo ndiyo yalikuwa maisha ya wana Dar es Salaam. Tumesema hapana, nchi hii ina vyanzo vingi vya umeme. Tukasema sasa tunaanza ile Stiegler's Gorge au bwawa la Nyerere, tuanze kutengeneza umeme pale. Tulipoanza kuzungumza, yakaja mambo, tunaharibu mazingira. Tulipokwenda kucheki mle ndani polini, tumekuta wao wana hoteli, wana hunting block 47, kuna viwanja vidogo vidogo vya ndege, airstrip 38. Walikuwa wanasomba meno ya tembo, wanasomba kila kitu. Tanzania limekuwa shamba la bibi, ndugu zangu. Tukasema tunajenga kwa sababu taifa hili liko huru. Tukajaribu kuomba mkopo wakakataa. Tumejenga kwa fedha zetu trilioni 6.5 na kandarasi yupo. Tunataka umeme usambae kila mahali. Palipo na shida ya umeme, umeme ukaingie. Na tunataka hata bei ya umeme tuishushe chini. Tushushe bei ya umeme kama wanavyouziana kwao. Wakishaona haya mambo hawawezi wakafurahi. Hawawezi hata kidogo, kwa sababu wamekosa eneo walilokuwa wanachuma. Nataka niwaeleze ukweli wana Dar es Salaam, na hii ndiyo sadaka yangu kwenu kwa kuwaeleza ukweli. Kinyerezi oye! Ilala oye! Katika kipindi nilichopata ugumu ni hicho.
Nikasema ngoja nimuombe Mungu wangu atanielekeza lipi la kufanya kwa ajili ya Watanzania hawa. Nikaona ngoja nitumie hii knowledge walionipa wao. Nikaanza kupima vifaa mbalimbali. Nikapima papai, nikalikuta nalo lina corona. Nikampima kware, nikamkuta naye ana corona. Nikasema huu ni mchezo mchafu wa kuliangamiza taifa na dunia, ni mchezo wa shetani. Nikasimama mbele, nikasema tuwaombe viongozi wetu wa dini na Watanzania, njia pekee ni kumtanguliza Mungu. Tukafunga kwa siku 3, halafu tukamshukuru Mungu kwa siku 3. Mungu akajibu haraka sana kwa Watanzania. Mungu oye! Mungu oye! Msifikiri walifurahi, walitaka watuletee machanjo ya ajabu, wauze madawa yao, tutumike sisi kama wanyama wa kufaniziwa majaribio. Nimewakwamisha Tanzania, mmewakwamisha kwa sababu corona haipo. Segerea oye! Lakini kujitoa hivyo ni sadaka. Hawawezi wakafurahia, hawawezi wakafurahia kuona Tanzania wakati nchi zote Ulaya wamejifungia ndani na wanaleta wanataka wawape mkopo. Nikasema kwa heri na mkopo wenu, sisi tunafanya kazi yetu hapa. Kama unaumwa, kwa nini akukopeshe? Anakupenda huyo au hakupendi? Tumefanya, Mungu ametusikia. Leo mataifa mengine wameanza kuiga, kwa sababu hakuna kitu kinachomshinda Mungu. Kwa hiyo Tanzania ina Mungu pia, kwa sababu Mungu anatusikiliza. Katika kipindi hicho cha corona, ndugu zangu, Tanzania uchumi wetu ukawa unapaa kwenda juu. Wao wenyewe wakatutangaza kwamba sasa Tanzania sio nchi masikini, ni nchi ya uchumi wa kati. Hongereni wa Tanzania kwa kusimama imara. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, wanasegerea, wanailala, sasa ndiyo mambo mazuri yanakuja. Watatumia mbinu za kila aina. Watatuma masariti wa nchi, watazunguka wengine kututukana, lakini mimi na imani wa Tanzania tuko pamoja na Mungu wetu kwa ajili ya kuikomboa nchi yetu kiuchumi. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Segerea, ndiyo maana nasimama hapa ndugu zangu wa Ukonga na ndugu zangu wa Ilala, tusimame imara kama taifa, tusibaguane. CCM, Chadema, CUF, UDP, sisi wote ni Watanzania. Makabila yote na dini zote, sisi ni Watanzania. Tuko kwenye vita ya uchumi wa kulitengeneza taifa. Unapokuwa na kocha mzuri akapandisha timu yako kutoka daraja la pili mpaka daraja la kwanza, unamtoa huyo kocha au unaendelea naye? Mimi sio kocha mzuri ndugu zangu. Wangapi watanipa kura basi wananchi mlioko hapa? Eneo ya Pugu pamoja na mfumo wa usambazaji mradi, na mradi huu utakamilika Disemba, na ninaposema Disemba ni Disemba kweli. Mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya kama mko hapa na madasi, Nataka mwezi Disemba, wakati wanasherehekea Christmas tarehe 25, hawa watu wa maeneo haya niliyoyataja, Kinyerezi, Bunyokwa pamoja na Kifuru, wawe wanakunywa maji yatakayokuwa yamefika hapa. Na kama kuna waziri wa maji na katibu mkuu wa wizara ya maji wanisikilize, hiyo ni amri yangu mimi John Pombe Joseph Magufuli. Ilala oye! Ilala oye! Na Benki ya Dunia, jiji la Dar es Salaam lilikuwa linapoteza bilioni 4 kila siku hasara kwa sababu ya msongamano. Nikasema hili haliwezekani, lazima maeneo haya tuyawekee mkakati mzuri, na hasa kwa sababu nimekuwa waziri katika kipindi cha Kikwete na kipindi cha Mkapa. Ndiyo maana mnaiona sasa miradi mingi inafumuka. Mnaona Ubungo interchange inatokea, barabara za gorofa, mtu anajua tu hapa ni Ulaya. Tukaanza treni ya Mwakembe katika jiji hili, inabeba watu zaidi ya 1700 kwa trip. Kwa mwaka wanabeba watu zaidi ya milioni 6. Tukaanza kutengeneza infrastructure za mabarabara, na ndipo kuna mradi huu wa DMTP ambao thamani yake ni bilioni 660 kwa ajili ya Dar es Salaam peke yake. Mradi huu bado unaendelea, na ndiyo maana ndugu zangu Wanasegerea, wana Ukonga na wana Ilala, tunakuja tena kuwaomba kura ili katika kipindi cha miaka 5 inayokuja tufanye maajabu katika majimbo haya ambayo leo niko hapa. Ninafahamu ndugu zangu, yako mambo mengi yamefanyika.